Uchambuzi wa makadirio ya matumizi kwa mwaka wa fedha 2018-2019. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2018-2019, Ofisi Binafsi ya Makamu wa Rais fungu namba 26 inaomba jumla shilingi bilioni 6 milioni 308 laki 6 31 elfu kwa ajili ya matumizi ya kawaida na matumizi mengineyo. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 1 na milioni 53 laki 6 66 elfu ni kwa ajili ya mishahara na shilingi bilioni 5 milioni 254 laki 9 65 elfu ni fedha za matumizi mengineyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchambuzi wa kamati umebaini kwamba bajeti ya fungu namba 26 imeongezeka kwa asilimia 26.4 ikilinganishwa na bajeti iliyoidhinishwa na Bunge kwa mwaka wa fedha 2017-2018. Ongezeko hili linatokana na ofisi hiyo kuwa na ofisi za kudumu mjini Dodoma na hivyo kuongezeka kwa gharama za uendeshaji wa ofisi hiyo.
Naomba bunge lako tukufu liidhinishe makadirio ya matumizi ya shilingi bilioni 600 milioni 308 na laki 6 na 31 elfu fedha za matumizi ya fedha kwa mwaka wa fedha wa 2018/19. Kiasi hiki kinajumuisha fedha za mishahara ya watumishi shilingi bilioni 1 milioni 300 milioni 53 laki 6 na 66 elfu na fedha za matumizi mengineyo shilingi bilioni 5 milioni 254 laki 9 na 65 elfu. Hilo ni fungu la 26. Kuhusu fungu la 20 la 31, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba bunge lako tukufu liidhinishe makadirio ya matumizi ya shilingi bilioni 14 milioni 784 laki 4 na 56 elfu na 560 kwa fungu hili. Kiasi hiki kinajumuisha shilingi bilioni 9 milioni 721 laki 1 na 16 elfu na 560 fedha za matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 5 milioni 63 laki 3 na 40 fedha za miradi ya maendeleo. Bajeti ya matumizi ya kawaida inajumuisha shilingi bilioni 5 milioni 942 na 65 elfu fedha za mishahara na shilingi bilioni 3 milioni 779 na 51 elfu 560 fedha za matumizi mengineyo. Fedha za mishahara zinajumuisha shilingi bilioni 3 milioni 17 na 72 elfu ruzuku ya mishahara ya watumishi wa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira. Aidha, fedha za miradi ya maendeleo zinajumuisha fedha za ndani shilingi bilioni 3 na fedha za nje shilingi bilioni 2 milioni 63 laki 3 na 40 elfu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.